Basi mgeni wetu.
Uzinduzi wa leo kuanzia mwezi wa 7, wana CHPs wote watakuwa na NHIF. Uzinduzi wa leo utawezesha wana CHPs wote wakuwe na vifaa za kuhudumia wale ambao wako na shida kule mashinani. Kwa hivyo leo ni siku ya maana sana, na pia ningependa kumshukuru rais wetu ambaye alikuwa hapa siku ya Jumapili na akasema kuanzia mwezi wa 7 tutakuwa tunalipa wana CHPs, kaunti ikiweka nusu, pia national government inalipa nusu. Pia rais wetu amesema atatoa pesa shilingi milioni 120 kwa kaunti yetu ili kununulia vifaa wana CHPs wote. Apigiwe makofi. Kwa hivyo leo mimi niko na furaha sana kwa sababu Kakamega County ndio kaunti ya kwanza kuzindua huu mradi wa Health Services Fund. My office, working together with the County Assembly of Kakamega County, established this fund in attempt to ensure an effective, efficient, and sustainable health system at all levels of care. Since the advent of devolution in Kenya, financing of health services within the counties has been a big challenge due to delayed disbursement of funds from the National Treasury. This has resulted in shortage of essential drugs and commodities, and thus affecting the quality of services, resulting to poor health outcomes. Having launched this fund beginning 1st of July 2023, all our health facilities will be able to raise revenue, retain the collections, and use the funds generated to improve on health services for the residents of Kakamega County.
The Kenya government is fully committed to realizing the constitutional rights to health in the shortest time possible for delivering a universal healthcare coverage system. In light of this, the bold move by the government of Kakamega to ring-fence funds for health facilities is a major step in ensuring achievement of the government's agenda on health. As a national government, we wish to assure counties of our support for the management of the wealth and the health sector so that it succeeds. We are transforming NHIF into an ideal vehicle for achieving UHC by providing health insurance coverage to eligible individuals and their dependents. What we need from all the stakeholders is integrity in the way the facilities claim payments and refunds for services rendered. We recognize that many health facilities are still struggling to meet the increasing demands for healthcare services. With these funds generated from the facilities and utilized at the source, the healthcare system will be responsive and improve access to our quality healthcare services.
Vile tuko na PS wetu hapa wa afya, Bwana Harry Kimtai. Sisi Gavana Kakamega anapambana kabisa kuweka infrastructures za health in our sub-county hospitals na county hospitals hapa Kakamega. Lakini the problem yenye tunayo ni kadi ya NHIF. There's a problem with that card. Hawa wagonjwa wengi wakienda private hospitals wanarudishwa nyumbani because private hospitals hazijalipwa na NHIF. Tunakuomba ukirudi Nairobi, we sort out that crisis in NHIF because health is life. You restructure NHIF ili gavana akiweka structures hapa chini, kadi ya NHIF, hawa CHPs wakiguide wagonjwa kwa hospitali, kadi iwe inafanya kazi.
Na leo tuna furaha kama Kakamega MNCH Alliance, tunafurahi kwa sababu leo jawabu limepatikana kwa matibabu, kwa huduma ya afya kwa watoto na wamama Kakamega County. Mambo ambayo tumevuna leo, manake leo ni mavuno kwetu kama advocates katika Kakamega County, tukisaidiwa na Path Kenya.
Ya kwamba tumevuna jambo la kwanza, FIF bill imetoka, facilities zitakuwa na fedha za kufanya mambo yao karibu na facility, ikiwemo hata kulipa casuals, watakuwa na uwezo wa kuwalipa, hawatakosa fedha. Kukiwa na shida yoyote, hata kama ni taa imepasuka pale, watakuwa na uwezo wa kureplace bila processes nyingi. Sisi kama Kakamega MNCH Alliance tumejitolea mwanga kuhakikisha ya kwamba hizo fedha pale katika mashinani tutafuatilia kujua kwamba zimekuja ngapi ama wamekusanya ngapi na zimefanya kazi gani, na tutakuwa tunahamasisha community, wananchi, ili nao pia wakuwe na uwezo wa kufuatilia na kuuliza fedha ambazo walikusanya katika zahanati yao zimetumika vipi.
Ni jambo la maana kwa sababu tumekuwa na shida kwenye mashinani haswa sana kwa mambo ya health. Now that kuna mambo mingi tumekuwa challenges mingi tumekuwa nazo sisi kama CHPs, madaktari wa mashinani, lakini kwa leo hii wame launch community health services, na hii ni kusema kwamba CHPs tuko on the safe side, haswa sana when it comes kwa mambo ya motivation, mambo ya kushughulikia kwa karibu sana community zetu na households kwa mambo ya magonjwa. So we are also appealing that national government vile wametuahidi kwamba wata extend pia interest zao kwa CHPs na kuhakikisha kwamba wako na nguvu za kutosha na kupigana na hii maradhi ya ugonjwa kwa communities.